Baby, mtoto ni wako, achana na hao watu, wanasoma vitu zake na we pia unamwamini.
Nishikia simu, asichukue simu.
Leta hii simu. Wacha kunibeba ufala tafadhali. Wacha kunibeba ufala.
Sikubebi ufara, huu ni mtoto wangu.
Acha kunibeba ufala.
Babe,
Mtoto wangu amekuwa chizi, sijui kama umemroga, anakuja kujenga kwenyu na mimi sina makao.
arudi kwa nyumba.
Dan hatarudi kwa nyumba kama hakujafanyiwa DNA, na kama huyo mtoto hakuji kwangu.
Nilikukosea wapi mama yangu?
Ulinikosea juu wewe ni mzee kuliko mtoto wangu.
Mpaka
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sama, mi nimekuja hapa kwa kitu moja.
Mm. Mm.
Nimekuwa napigia mamu simu, hatusikizani.
Mhm. Mm.
Na sababu kubwa ya kutaka tupatane hapa na mam ni nataka tusikizane na mama yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu nampenda kama mama yangu.
Mhm.
Na wakati nilimuona, wakati tulipatana na Dan na akanionyesha mama yake, kwa kweli nilimpenda kama mama yangu.
Mm. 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 Mm.
So nampenda na ningetaka tusikizane, tuache kukaa hatusikizani.
Mm. Mm.
Na mam, nimekuwa namuongelesha kwa simu, hasikii, hataki hata tuongee.
Mm.
Lakini ndio maana nataka leo hii mamangu tuongee, tuelewane. We ni mamangu, nakupenda sana na sina mama mwingine zaidi yako.
Excuse me. Don't mama mama me. Christine, wakati ulikuja kwangu for the first time, si nilikukataa? Ulijua nilikukataa? Ulijua nilikukataa kwa nini? Saa hii uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi, Christine? Uko na miaka ngapi?
Mamu, hapa pa miaka, achana na miaka. Mapenzi haijui miaka mama. Mi nampenda kijana wako, nampenda Dan sana na ndio baba mtoto wangu. Nampenda sana mama. Wacha kuuliza miaka.
Unajua nasikia ukiniita mam, nasikia nashindwa unaniita mam kiaje? Christine, unajua tangu uingie kwa maisha ya mtoto wangu, huyo mtoto wangu amebadilika. Unajua tangu uingie kwa maisha ya mtoto wangu, mtoto wangu amekuwa chizi, sijui kama umemroga, anakuja kujenga kwenyu na mimi sina makao. Unajua tangu uingie kwa maisha ya mtoto wangu, hakuna kitu namwambianga anasikia. Christine, acha kujifanya mtu wa maana sana. Ukidanganya na hiyo sura yako, mtu anaweza fikiria we ni mwanamke wa maana. Ni mwanamke mgani anakuwa na wanaume 20?
Mam, mam, nini nilikukosea? Nilikukosea wapi mama yangu?
Ulinikosea juu wewe ni mzee kuliko mtoto wangu.
Mpaka yani hutaki hata kuniona mamangu.
Mimi sitaki kukuona juu najua wewe ni mzee kuliko mtoto wangu na umembebea akili. Sijui kama ni chapati ulimkalia mtoto hana sei, una control pesa zake zote ukipeleka kwenyu. Na saa hii umemdanganyana, umezaa mtoto nje na unamblackmail ukisema ni mtoto wake. Christine, kama unataka tusikizane na wewe, mimi nataka DNA.
Ma, DNA ya nini?
Nataka DNA.
Mtoto ni wa Dan na hakuna kitu kama hiyo.
Wacha kudanganya. Wacha
Hakuna DNA inaendwa.
haiendi.
Sama, hakuna DNA tunaenda juu mtoto najua ukweli ni wa Dan. Hiyo kuenda DNA ni kuwaste do. Yeah. Na sikujua kama mapenzi inaweza fanya unichukie kiasi hicho. Makosa yangu ni kumpenda mtoto wako.
No, makosa.
Mom.
Nikwambie makosa yako. Nikwambie makosa yako. Makosa yako ni kukua mzee kuliko mtoto wangu, kumdanganya na wanaume wengine na kuzaa nje, Koroga mpaka akaenda kujenga kwenyu. Na sasa kumwacha vile alivyo sahi, kwa ile hali alivyo sahi. Christine, niko na uchungu sana. Juu mimi nilikukataa for the first time nilikuona na nikaongelesha mtoto wangu na hakunisikia. Na nikamwambia asiyesikia la mkuu mwishowe huvunjika guu. Saa hii mtoto wangu anateseka na ulikuja kwangu ukajifanya msichana mzuri, ukazaa, nikakukubali, sikukukubali na nikakupea mtoto jina. Okay, nilikuwa mzazi mbaya nikikukubali.
Ulinikubali mama.
Umenilipa na nini? Umenilipa na nini? Okay, nilikukataa mwanzo. After kuzaa nikakukubali. Umenilipa na nini? Kwenda kuzaa nje. Na saa hii unasema hutaki DNA.
Kwa sababu mi najua ukweli. Najua ukweli yote. Mtoto ni wa John. Ni wa Dante. Siwezi kubali ati tuende DNA wakati mi najua ukweli. Wakati nilikuja kwenyu nilikuwa kwa ndani nilikuwa na mimba. Sikuwa na mimba mama. Nilikuja nikiwa msichana. Na hata ukiniona sikuwa na mimba.
Kuwa msichana
Leo hii unaona ubaya wangu kwa sababu nilimpenda.
huku, we huku wa msichana ulikuwa shosho. Nimekuacha na miaka ngapi? Si we ni sistangu yule ananifuata. Unakuja kudanganya mtoto wangu. Ukijifanya ulikuwa msichana. Ulikuwa msichana? Msichana gani? Eh? Juu ya hiyo rangi yako nyeupe unakuja kudanganya mtoto wangu. Ukijifanya we ni msichana. Wa saa ngapi? Tena juu hukuwa mtoto wakati huo ndio ukuje kwa ndani wangu. Huko umezunguka ukatosheka. Ukae basi na kijana yangu bila kumdanganya. Ni swali nakuuliza nijibu.
Mama, hapo unaniwekelea. Hakuna makosa yote nimekosea ndani. Hakuna kabisa. Na ukweli yenye unataka kujua, mtoto ni wa Dan.
Ukweli yenye nitajua ni through DNA. Failure to that, hakuna kitu nitaongea na wewe, hakuna kitu tutakaa chini tuelewane, lakini DNA ndio itaamua.
Mi sikubali kwa sababu najua ukweli.
Kwa nini unakataa DNA? Why?
Juu mi najua ukweli.
Juu unajua unadanganya.
Hiyo ni kuestido.
Unajua we ni kirukajia.
Si kiruka jia.
We ni kirukajia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe ni kirukajia double dealer. Utosherekangi? Leo kwa Njoroge, kwa Kamau, kwa huyo mwingine, Otieno, sijui nani. Kirukajia ndio sababu unakataa. Ungekuwa mwanamke decent, huwezi kataa DNA.
Unakataa side na mam, lakini ningependa kuuliza Christine. Pesa ya DNA, kuna pesa umeambiwa utoe kweli?
Sijaambiwa nitoe pesa yoyote, lakini kwa sababu ya maisha venye iko, hiyo pesa ya DNA tunaweza fanyia kitu ingine. Sioni haja ya DNA juu mi najua ukweli yo.
Kwa nini unasema hiyo pesa inaweza fanyia kitu ingine na si wewe unafanyia hiyo pesa? Si ni sisi tunashughulika venye pesa ya DNA itapatikana.
Juu mi najua ukweli tu. Dan ndio baba mtoto wangu. Na anajua hivyo. Na wakati tulionana mi sikuwa na mimba. Nilienda kwake nikiwa msichana.
Mimi wacha nikuambie.
Leo unanikataa juu ya kitu hakuna.
Wacha nikuambie Christine. Hata hiyo udhoni nilikuwa nimeikataa. Siku ya kwanza nilipokuona nilikataa hiyo udhoni na nikaona hapa hakuna bibi. Nilijua na kukuangalia tu nikajua. Huwezi tulia na mwanamume mmoja. Kazi yako ni kugojea mtoto wangu anapoenda safari. Unalala kwa Kamau leo, kesho sijui unalala kwa Otieno. Hiyo siku ingine hata huyu mtoto labda hata hujui baba ni nani. Na una shida hapa ukiniambia DNA, DNA hakuna. Usiniletee. Kijifanya mwerefu hapa. Hata sura yako tu inaonekana wewe ni hypocrite. Big hypocrite. Ona vile unainama. Juu hata aibu inakukula. Uso, hebu niangalie. Si uso inasema? Wewe ni hypocrite. Pretender, machozi ya mamba. Wakati unafanyia mtoto wangu vituko, ukijifanya wewe vile wewe ni mtoto, ni bibi mzuri. Bibi wa wanaume wote. Mimi hutakaa na Dante wangu. Over my dead body. Kama hakuna DNA, tujue mtoto ni wa nani, usifikirie kuna vile.
Si yuko mrahisi hivyo. Uliniwini na mtoto. Si uliniwini na Mark. Ukaona umewini roho yangu. Na nilikuwa nimefurahi sana nikisema kijana yangu amezaa kijana mwenzake, at least boma yangu imepata vijana wawili. Sasa nasikia mtoto si wake. Nataka kuua mtoto wangu. Wewe ni shetani mkubwa. Acha kujifanya.
Nilikosea kuzaa na kijana wako mama.
Don't pretend.
Nilikosea.
Don't pretend. Ukililia, ukijiririsha machozi ya mamba. Pretender. Wakati ulikuwa unaenda kulala na huko na huko, huku unalia. Sasa hii ukuje hapa ndio ujiririshe, uhurumiwe. Big liar. DNA lazima ifanyiwe.
Christine.
If you like it or not.
Christine, unajua umekosea mama na mtoto wake.
Makosa yangu ni gani? Kwa sababu nilipenda Dan.
Tuambie ukweli.
Makosa yako kubwa hata si juu ya kuzaa na Dan. Makosa yako kubwa ni hiyo kukataa DNA.
Unakataa kwa nini?
Maana haifai.
How? How?
Hiyo ni damu yao. Sama. Mark ni mtoto wa Dan.
Mark si mtoto wa Dan.
Mama, ukiangalia mtoto hujaiona wakifanana na
Kuna kitu umeficha. Unajua? Kwa sababu akili zangu hazikuwa huko na sikuwahi fikiria huyu mwanamke anaweza kuwa akidanganya mtoto wangu. Nilikuwa naona ni mtoto wa Dan. Lakini tangu nijue hata hana nini, hana huyo mtoto naona hana mahali anachukuana na Dan wangu. Yeye ndiye anajua kwenye aliokota huyo mtoto. Maybe hata yeye hajui baba ya mtoto. Muulize kama anajua baba. Ana blackmail mtoto wangu. Hata yeye labda hajui baba ni nani. Na anajiririsha hapa, kijifanya pretender. Unajifanya nini ndio uhurumiwe?
Tuende DNA lini?
Unataka sympathy?
Christine, unajua tuwezi fanya DNA kama uko ready.
Hakuna DNA inafanya sama. Ukweli yote ni mimi naijua. Ni mimi najua baba mtoto na ni Dan.
Na si utuambie ukweli.
Okay, tuambie baba basi.
Ukweli gani nyinyi mnataka kujua?
Wewe ndiye uko na ukweli.
Baba ni Dan. Dan ndio baba mtoto.
Okay. Wewe ndiye mwenye ukweli.
Yes.
Tuambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli.
Wacha kudanganya. Wacha kuwekelea mtoto wangu. Unafikiria vile ulimkoroga, ulimuendea huko kwenyu ukamkoroga ndio utanikoroga. Unitoboi ngo ngo. Jaribu kwingine. Sio mimi. Ulikoroga huyo lakini sio mimi. Kama hakuna DNA, forget about Dan.
Mi nampenda Dan sana.
Hata umpende. Sasa enda kwenye unaendaga.
Na hiyo ndio ukweli.
Enda kwenye unaendaga uongeze nguvu zimeisha. Enda kwenye unaendanga uongeze nguvu zimeisha. Humpati ngo kama hakuna DNA.
Mam, DNA ikifanyika utakubali mtoto sababu
Okay. It will depend whether mtoto ni wa Dan ama si wa Dan.
Na kama ni wake.
Kama ni wake mtoto, mi tutachukua mtoto. Lakini huyu kirukajia sidhani kwangu ataka. Huyu kirukajia kwangu simtaki. Mtoto kama ni wetu, mimi nitabeba huyo mzigo. Lakini siwezi kubali mtu anaenda anarukaruka na huku alafu anakuja kuharibia kijana wangu maisha. Mimi ndiye najua ile uchungu nasikia.
Christine, kuna vitu mingi sana hapo unaficha. Kwa nini unakataa tu DNA? Yesu unashinda ukisema sisi tumejitayarisha, tumeanza kutafuta pesa ya DNA. Kwa nini unakataa DNA? Kwa nini? Kuna sababu gani yenye unakataa DNA?
Hakuna sababu yoyote kwa sababu mi ndio najua ukweli na najua ukweli kabisa. Mark ni mtoto wa Dan. Juu wakati alinioa mi sikuwa na mtoto. Na sikuenda kwao na mimba, hata yeye alihakikishanga hivyo.
Leo hii nashangaa hadi mam anafika pahali anataja DNA.
Mm.
Wakati mi nimelea mtoto amezaliwa akagrow akafika 2 years and a half.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii ndio wanasema DNA. Saa mi nashangaa nini hapo? Nini hata yani hata mi sielewi. Hapo hakuna DNA inafaa. Juu mi najua ukweli. Baba mtoto ni Dan.
Baba mtoto ni Dan.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Na unaongea na uhakika na hata huwezi aibika. Na kama unajua mtoto ni wa Dan, kwa nini unaogopa nini? Unahofia nini? Na hakuna pesa yako unatoa. Eh? Ni nini unaogopa? Kwa DNA unaogopa nini? Christine, niambie tu, niambie tu. Unaogopa nini? Si uniambie. Ni nini unaogopa? Inakukosti nini? Ama unafikiria ni damu unaenda kutolewa? Eh? Niambie. Ukinipea sababu mzuri ya DNA kutofanyika, hata mimi nitakubali. Lakini hujanipea sababu yenye inafaa. Juu lazima uwe kuna kitu unaficha. Na hiyo ni thibitisho kamili kwamba na Mark si mtoto wa Dan. Christine, ni wewe nauliza, uniambie sababu yenye itaniconvince nikatae, niseme DNA isifanyike.
Kati ya wanaume wote ulionekana ukichat nao, niambie tu kweli mama akiwa hapa. Unapenda yupi sana? Na useme baba Mark juu mama kwa hapa, useme Dante juu mama kwa hapa.
Mi nawapenda wote.
Umesikia shetani? Ulikuwa unasema mtoto ni wa nani? Ni wa Dan.
Baba mtoto wa kweli ni Dan.
Unaweza wacha nikuulize swali. Christine, Mama Dan, Mama Mark. DNA haifanyiki, mtoto ni wa Dan na uko na wanaume una chat nao na unawapenda wote.
Oh, nawapenda kama marafiki zangu.
Ina make sense? Ina make sense.
Nawapenda kama marafiki zangu na nampenda Dan zaidi kwa sababu yeye ndio baba mtoto wangu.
Wacha kunifanya mjinga. Hata mimi nilikuwa hapo. Hata ukiniona hivi, huko ni kwenye nimepitia. Najua kila kitu. Kwa hivyo usinifanye mimi mjinga. Sema tu vizuri, mtoto si wa Dan. To cut the story short. Na ndio sababu unakataa DNA. Wacha kunifanya mjinga. Mimi si mjinga. Nakwambia mjinga ni huyu mwenye ulikorogea, si mimi. Na Mungu ni mzuri juu yenye inafanyikaga kwa giza anaitoa mchana peupe. Ilitoka mchana peupe.
Christine, hii unafanya kila kitu inakuwa ngumu kwetu kuweza kuhandle.
Si kuwa ngumu sana.
Mm, mm,
Kuna tofauti ya kupenda marafiki na kuna tofauti ya kupenda bwana wako.
mm, mm,
Bwana wako atabaki kuwa bwana wako na rafiki atabaki kuwa kama rafiki.
mm. So nani unapenda kama mume wako na nani unapenda kama rafiki?
Mi napenda Dani kwa sababu ndio baba mtoto wangu.
Mm, mm,
Hao wengine nawapenda kama marafiki zangu.
mm.
Yeah.
Unajisikiza vile unasema? Christine,
Mtoto ako wapi kwanza, hata before mama kuuliza swali, mtoto ako wapi?
Niko naye kwa nyumba
ulikataa kukuja na yeye kwa nini?
na analia sana.
Ulikataa kukuja na yeye kwa nini?
Unaweza peleka mtoto akae kwa shosho yake basi, kama Dante ni mtoto ni babake.
Mtoto nitabaki tu na yeye
Kwa nini unakataa aende kwa shosho yake?
kwa sababu mi ndio mama mtoto.
Na si Dante unasema ndio baba yake?
Dan ndio baba yake na mi ndio mama yake.
Na si upeleke mtoto akae kwa shosho yake kidogo.
Kitu ningetaka ni Dan akuje tuishi wote pamoja na mtoto wetu.
Mm. Na kama mtoto umesema analia, analia nini?
Anataka baba yake.
Na si umpeleke basi akaone mamake kwa shosho yake.
Kwa babake kwa shosho yake.
Kitu mi nataka tu ni baba mtoto akuje tukae na yeye.
Hey, wacha kuni confuse. Kwa nini unani confuse? Unatu confuse kwa nini? Mtoto huwezi leta kwangu juu kuna baba mwingine mwenye unaambianga mtoto ni wake. Mababa najua ni kama 20. So hutaki kuleta mtoto kwangu, ndio wenye unadanganya, unaambianga mtoto ni wake, ni wao wasijue. Kazi yako unatumia hiyo nini, hiyo opportunity kudanganya wale wanaume wengine vile ume blackmail ndani wangu. Hiyo ndio kazi unafanyanga. Na unajifanya hapa ati mtoto hutaki aende kwa shosho yake, sijui nini. Kwanza unajua nasikia uchungu sana nikikumbuka huyo bwanako mwenye unaita Dan, ulimconfuse mpaka akajenga kwenyu. Na mimi hata sina makao. Unajua ile uchungu napitia? Alafu baadaye unamlipa na kumdanganya na wanaume wengine. Na mtu akikuona umeinama hapa anaweza fikiria we ni mtu wa maana. Kumbe ni chui. Amevaa ngozi ya kondoo. Pretender.
Mom, mwezi ongea kitu ya maana na Christine.
Sasa tutaongea aje kama hata hataki DNA ifanyike?
Unajua si kila kitu yenye tunaweza record, tunaweza kata kamera, at least muongelee kando ujue kama atakuletea mtoto. Unaona?
Wacha nikuulize. Unasikia akisemaje? Amesema mtoto hawezi peana. Mbeleni huyo mtoto alikuwa anakuja kwangu, si ndio? Kwa nini saa hii hakuji? Huyo mtoto mimi nilimchukua kama mjukuu wangu. Na sikuwa na shida. Na wakati huo alikuwa tu sawa. Huyo mtoto alikuwa anakuja kwangu. Kwani ni nini hii imeingia saa hii? Hata hawezi kuja na mtoto ama muache kwangu kama ako na uhakika mtoto ni wa kijana yangu. Mimi sina issue na ndoa yao, sina juu hata hiyo kwanza sikuwa nimeingilia, si niliwaacha wakae na amani kama mzazi. Na mtoto akazaliwa na nika appreciate na nikakubali hata huyu mama hata kama ni mzee, nikamkubali tu. Na saa hii hawezi kubali mtoto akuje kwangu, hawezi kubali hata DNA ifanyike. Hapo kuna ukweli. Kusema ukweli hapo, kuna ukweli hapo Christine? Kuna ukweli? Sasa tutasaidiana aje kama we umejaa uhypocrite ndani yako?
Kweli iko.
Hutaki kuopen up uongee ukweli. Haya, hutaki DNA. Tutasaidiana aje?
Ukitaka mtoto akuje kwako, lazima Dan arudi. Arudi kwa nyumba.
Dan hatarudi kwa nyumba kama hakujafanyiwa DNA. Na kama huyo mtoto hakuji kwangu, inamaanisha huyo mtoto hata si mjukuu wangu. So sijui tunaongelelea nini na wewe sasa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny